Hapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, limebeba habari kubwa inayosema vyuo vikuu 15 kitanzini, na habari nyingine inasema watumishi hewa wafikia 19,629 na serikali kutumia trilioni 32.9 mwaka 2017 2018. Mapato Muhimbili, hospitali ya Muhimbili imekusanya mapato ya bilioni 4.6 kwa mwezi tangu Desemba mwaka jana hadi Oktoba mwaka huu. Katika gazeti la Majira, CCM hoi uchaguzi wa meya Ubungo, Jacob wa Chadema ashinda umea, CUF naibu meya. Na habari nyingine inasema sikika, wadau wa habari wasikilizwe, serikali yashauriwa kusitisha muswada usijadiliwe bungeni. DC Ileje kuwashtaki wanafunzi waliopewa mimba, na MNH wajivunia mafanikio mwaka mmoja wa JPM. Makachero wawili Mwanza wafukuzwa kazi, na serikali yatumbua watumishi 1663 hadi Oktoba 25. Habari katika picha ni Rais John Magufuli na mwenyeji wake Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta wakiweka jiwe la msingi kuzindua rasmi barabara ya kupunguza msongamano wa magari ya Nairobi Southern Bypass nchini Kenya jana. Gazeti la Mtanzania, wabunge CCM, uchumi wa nchi unayumba, wairarua serikali, mawaziri wa JK wahoji ahadi za JPM. Na habari nyingine anasema Serukamba amkimbia Lowassa Dodoma, na ugonjwa wa hatari kwa watoto wagundulika, matibabu yake ugharimu shilingi milioni 4 kwa wiki. Ukawa wanyakua umea manispaa ya Ubungo. Gazeti la Uhuru, JPM azindua barabara ya Southern Bypass, asema licha ya kuwepo Nairobi ni muhimu kwa Afrika Mashariki. Mpango wa maendeleo wawasilishwa bungeni. Lema akamatwa ahojiwa na polisi. Ripoti ya mikopo elimu ya juu kutinga bungeni. Na habari nyingine anasema kuelekea mwaka mmoja wa JPM, miradi mikubwa ya miundombinu yatekelezwa. Gazeti la Jambo Leo, mgogoro CUF walia njaa, mvutano wa Lipumba, maalimu wazuia malipo, vitabu vya hundi vyafungiwa ofisini Buguruni. Habari nyingine anasema Lowassa Sumaye warejea bungeni, na vyuo vyapewa siku 2 kuwasilisha matokeo. Habari katika picha ni waziri mkuu wa zamani ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Edward Lowassa, mkuu wa kambi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe wakitoka bungeni Dodoma, ambapo yeye na wajumbe wengine wa kamati kuu ya chama hicho walitambulishwa. Na kushoto ni waziri mkuu wa zamani Frederick Sumaye. Gazeti la Tanzania Daima, Lowassa ateka bunge, wapigana vikumbo kumsalimia, aombewa mwongozo bungeni. Habari nyingine, Lema matatani kutabiri kifo cha JPM, mkewe naye apandishwa kortini kwa kumwita RC Gambo shoga. Na Kigogo atumia milioni 53 kwa mafunzo hewa. Ukawa washinda umea Ubungo. Gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein, viongozi zingatieni maadili, awataka ma-RC ma-DC kuhudumia umma, makusanyo serikali za mitaa yahudumie jamii. Turkish Airline kushusha mbawa mwezi ujao Zanzibar. Lema anusurika kuuawa. Na tukiangalia gazeti la Raia Mwema, mwaka mmoja wa Magufuli, wabunge kikwazo. Jecha aibua mapya Zanzibar, na Jenerali Waitara majangili wataipata. Katika gazeti la Daily News kwa upande wake, habari yake kubwa inasema Magufuli awapa changamoto makandarasi, aapa kuwazuia makandarasi wa Kenya kufanya kazi nchini Tanzania ambao hawafanyi kazi zao kwa uweledi. Asema Afrika inahitaji maendeleo ya haraka. Mradi mkubwa wa takriban shilingi bilioni 604 kufanikisha usambazaji na upatikanaji wa maji Mtwara. Habari nyingine inazungumzia serikali yalenga miradi ya kufufua kiwanda cha matairi cha General Tyre, mradi wa magadi soda na uendelezaji wa eneo la viwanda Stamico, ambapo ni katika mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka 2017 2018. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News. Habari yake kubwa inasema United kupambana na Simba leo.
Na Stars kucheza na Zimbabwe katika mechi ya kirafiki. Timu ya Tanzania ya kabadi yaenda katika shindano India, na Toto yainyemelea Azam baada ya kuifunga Mtibwa Sugar. Gazeti la Raia Mwema, Mashali alikuwa sugu na jasiri ulingoni. Habari katika picha inamwonyesha marehemu Thomas Mashali akiwa na Francis Cheka kabla ya mojawapo ya mapambano yao ya ngumi yaliyowahi kufanyika jijini Dar es Salaam. Waziri atumia mamilioni kusafirisha mbwa wawili kwa gari ya wizara. Gazeti la Zanzibar Leo, SMZ India kudumisha utamaduni asili. Shaba yaendelea kuonja ushindi. Pro Mhando apata mrithi Zifu. Gazeti la Tanzania Daima, Yanga chini ya ulinzi, milioni 25 zaandaliwa kumchinja mnyama. Marsh JKT Queens usipime. Mashali kuagwa Leaders kuzikwa leo. Gazeti la Jambo Leo, maziko ya Mashali utata, kuagwa Leaders Club kuzikwa Kinondoni. Yanga Simba mtegoni ugenini, JKT Queens yaibutua Mlandizi. Gazeti la Uhuru, Juma Abdul kuikosa Mbeya City leo na Mashali kuzikwa leo, sakata la kesi kutolewa ufafanuzi. Guardiola ampa shart Aguero. Na gazeti la Mtanzania, Simba Yanga kusaka point 3 ugenini. Na habari nyingine anasema mshindi Maisha Plus kusomea uandaaji wa filamu. Gazeti la Majira, ligi kuu Vodacom kuendelea leo, VPL dirisha dogo kufunguliwa Novemba 15, FA Cup kushirikisha timu 86. Stars kumenyana na Zimbabwe Novemba 13, hukumu ya kesi kutolewa maamuzi kesho. Na tukiangalia gazeti la Habari Leo, Simba kuwavaa kiboko wa Yanga, Marsh yapiga mkono ligi wanawake, Mashali kuagwa Leaders leo, na Bell alipwa milioni 935 kwa wiki. Gazeti la michezo la Championi lina habari kubwa inayosema Simba Yanga ndani ya mechi 6, hawa wamekaa. Juma Abdul atupwa nje hadi mwakani. Hassan Kesi azuia ubingwa wa Simba. Mzamiru awapoteza Niyonzima Kamusoko. Zesco ya mruhusu Lwandamina kutua Yanga. Bosi wa TFF bao la Tambwe kwa mbao ni offside. Gazeti hilo la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, Ronaldo Lionel Messi wa mburuza Bell. Na habari nyingine anasema Henry Giroud akae benchi Arsenal. Na tukimaliza na gazeti la Dimba lina habari kubwa, anasema Yanga Sports Club yaifanyia umafia Mbeya City, ya uteka uwanja wa Sokoine kwa saa 3. Vigogo Simba wamfuata Okwi Ulaya. Na habari nyingine anasema Simba Sports Club yaizidi Kete Stand United. Gazeti hilo la Dimba katika ukurasa wake wa nyuma, yamewakuta Barca yafa 3-1 England, Arsenal yaua 3 ugenini. Novemba mwezi mbaya sana kwa Arsenal. Na Madrid Leicester City zapania kufunga hesabu Ulaya. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema.